Kama mnavyojua kwenye beach ndipo party linapopatikana, yani bata sehemu nyingi za ufukwe zinakuwa zinaamsha sana. Afu maandalizi ni makubwa sana, tumejiridhisha na management, ni watu ambao hawafanyi vitu kwa kubahatisha. Mimi na timu yangu nzima tutakuwepo pale kukiwasha, na kama nilivyosema tarehe 27 mwezi huu wa 10 2023. Amwambie mwenzio na mwenzio na mwenzio. Sidhani kama watu wa Kigamboni wanapaswa kulala. Tutawaonea huruma watu wanaotoka toka huku nini nini, lakini Kigamboni nzima inatakiwa sehemu iwe moja. Anapokuwa Nandy, anapokuwa Chino, sehemu vibe linakuwa ni kubwa sana. Na surprise zipo za kutosha za Beach Resort.
Sawa, kwako au ya Tanasha, na labda kama sio kwa labda nini ambacho mlikuwa mnapiga story?
Kwa nini wewe unataka mimi nikwambie nini naongea na Tanzania ni nini mnapiga story? Tulikuwa tuko studio na Tanasha ana jambo lake. Mlisubirie very soon.
Mtoto wako naye tulimuona pale. Kwa hiyo tulipenda kujua pia ukaribu wa familia yako na familia ile tuliona mwanao, mumeo, nina walijumuika pale.
Lakini pia why familia?
Nijibu lipi? Video umeuliza kwamba ukaribu wangu mimi na Tanasha. Sisi Tanasha, mimi na Tanasha tunaongea before hata mimi na Tanasha tunajuana kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond. Kwa sababu mimi ni zamani kipindi cha Hallelujah naimba na kina Willy Paul naenda Kenya. Kwa hiyo Tanasha nilikuwa naongea naye kabla hata hajawa na mahusiano na kaka yetu Diamond. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Mungu kamjalia amekuwa mama na mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo tukikutana hatuongelei mambo ya familia sana, ila tunaongelea mambo ya career sana. Kwa sababu yeye ni yuko kwenye career anayoifanya na yangu zinafanana. Kwa hiyo tunashauriana sana kuhusu career kuliko mambo ya familia, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoendesha familia yake na jinsi yeye mwenyewe na familia yake. Umeongelea kuhusiana na swala la mtoto kwenda kwenye birthday. Kama nilivyokuambia, ile ni birthday ya Nasib Junior na mamake ni Tanasha, na mimi Tanasha ni rafiki yangu. Na mimi muda ule nilikuwa kama sikosei nilikuwa nimesafiri Tanga. Kwa hiyo ikabidi babake ndo ampeleke, kwa sababu babake sisi wote tuna mahusiano mazuri na upande wa pili kama wanafamilia. Ndio maana akampeleka kuwa na
Ambapo ni kwa wasanii wa kike wa hapa Tanzania kwenye shows ambazo zishafanyika, Trace Music, sijui Wasafi Festival. Wewe una nini ambacho unaweza kufanya kwenye White Beach Party ya Tanasha Donna?
Au utapanda na sheka container jukwani pale na set nini mzunguko sio? Eh?
Ubunifu ni kitu kizuri na wasanii wa kike sasa hivi wanafanya vizuri sana wote. Kila mtu ambapo anaenda kwenye show unaona watu wanafanya ubunifu, wanafanya vizuri. Cha msingi hapa watu waje waone nini tunakifanya. Unajua tunapoinvestia show lazima na wewe uinvestie show yako. Wameinvest kwenye maandalizi na wametuinvestia wasanii, na msanii lazima uivalue show ili show iwe kubwa. Kwa hiyo mje kwa wingi, kwa sababu hamwezi jua jamani. Huwezi jua intro itakuwa Naya ndo anafanya intro pale.
Wow.
Yaani nyinyi mje tu.
Kwenye show Nandy huwa zina challenge tofauti tofauti sana.
Kwenye?
Shows. Nimewahi kushuhudia show before haijaanza ikawa ina changamoto, timu ikakukimbilia pale tusali kwanza na nini. Nikumbushe changamoto ambayo pengine personally haijawahi kutoka kwenye moyo wako ambayo ilikukuta on stage.
Ai, sijawahi kukutana na changamoto kubwa yani kiasi cha kwamba nikae kichwani. Kwa sababu changamoto ni zipogo tu ndo hizo hizo za siku zote. Unaweza ukashangaa sound haijakaa vizuri au umeiweka set yako time ikapitiliza hujaitumia. Yaani vitu ni hivyo vya kawaida ambavyo ni so hawezi kustick kwenye kichwa ni kwamba ikakusumbua, hapana. Lakini several times mimi huwaga tunamtanguliza Mungu before hatujafanya kazi. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto, at the end of the day huku nyuma tukiwa tuko kwenye stage, management inakuwa ina solve matatizo and then show inakuwa smooth.
Pengine
Mtoto wangu bado ananyonya. Bado ndo kwanza ana mwaka na Bado ananyonya na ndio maana inanipelekea sana niwe nambeba kwa sababu kukamua maziwa sio kitu cha mchezo. Yaani kukamua unajua mtoto anavyozidi kukua ndivyo lishe yake inavyozidi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma unaweza ukakamua, ukaenda ukafanya show usiku, akanywa ukakuta ameisha, ukanyonyesha. Sasa hivi uongezekaji wake wa chakula ni mkubwa. Kwa hiyo yani mi siwezi kuwa na hayo maziwa ya kusema nitakamua anywe nimkute akiwa nayo. Kwa lazima niwe naye kwa sababu bado ananyonya. Na mimi tu binafsi amani tu nakuwa sina. Yani unajua sijui ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo napenda tu niwe nikiwa nimesafiri, hata kama nikitoka nikienda sehemu ni masaa 2, najua nikirudi namkuta mtu yupo, kuliko nifikirie kwamba mpaka nipande ndege nirudi ndo nimkute. Yeah.
Sawa. Moja kati ya ngoma kali ni ngoma ya remix ya Yamenishika ya Moko.
Yeah.
Ngoma nzuri sana.
Moko, yeah.
Ningependa kujua nani ambaye aliomba ile collab? Ni wewe ndio ulitaka au ni Moko ndio aliomba mkafanya kazi kama hiyo?
Moko alikuwa na wazo, tulikuwa tumeenda studio, nilikuwa nimeenda studio kwa Ally Kiba, tulikuwa tuna project tunaifanya and then Moko ndo alikuwa ni producer. And then nikampa maua yake ngoma kali na nini na nini, akasema sasa na wazo la kufanya remix. Nikamwambia hamna shida, tunaweza tukafanya kimasiara tu. Usiku ule ule project ilikuwa ni ya mimi na Ally Kiba, tukamaliza and then nikaingiza verse yangu mpya kwenye
Mwezi huu Oktoba, siku ya Ijumaa, ambayo itafanyika Kigamboni, sehemu ni Pweza Beach. Kwa hiyo ni White Beach Party, tumeipeleka kule kwa sababu ni ufukwe, afu ni eneo kubwa linaweza kumeza watu, lakini pia tukaangalia artist ambao watu wanawahitaji zaidi. Kwa hiyo Nandy ni miongoni mwa artist ambao wanahitajika, vile vile Chino, na kwenye mashine niko pale, mwenye chuma niko pale.
watu wa Kigamboni. Feedback tumezipata kubwa sana, watu wanapiga simu, wanaulizia na nini
Kwa majina naitwa Madam T, mkurugenzi wa Tiko Event, ambao ndio tumeorganize hiki kitu kinaitwa Beach what?
White Beach Party.
White Beach Party.
Yeah.
Sasa hiyo White Beach Party imeandaliwa kiaina yake, iko kitofauti kabisa kwa Dar es Salaam, nafikiri ndio itakuwa namba moja. Kwanza ukiangalia wasanii, msanii kama Nandy, Nandy anahitajika sana katika viwanja ambavyo vinakubalika kwa umri wote, uwe ni mtu mzima, uwe kijana, uwe mtoto. Sasa kwa maana hiyo basi, tunaomba mje muone maandalizi ambayo tumeandaa. Pia Chino kama tulivyoongea kipindi kilichopita, yuko vizuri kabisa kwa ajili ya kuwaweka vijana wenzake waendelee katika stage bila kusimama. Basi nawakaribisha sana watu wa Kigamboni, Dar es Salaam nzima, wote muingie kama mvua, hakuna kubakisha hata kipande kimoja, kwa sababu Nandy amejiandaa sio kawaida, na sisi watu wa Tiko Event tumesimama.
kabisa.
Kwa hiyo tuko pamoja, karibuni sana. Hiyo tarehe 27 mwezi wa 10, na itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku moja tu iliyobaki.
Ndio maana.
Karibuni sana.